Maana ni kipindi kimojawapo katika sadaka kilinenwa sana, na hata wewe Yesu ukawa sadaka kwa ajili ya kuokoa wengine. Bwana, tunapokuletea sadaka hii, ukaitakabali tu kama ya Abeli, ukalitambue jina la mama huyu na la mzee huyu na kijana huyu. Basi anayetoa kwa ajili ya fungu lako la kumi pamoja na shukurani, Baba, na sadaka yako, chochote anachokutolea Mungu wangu, unajua roho yake, unajua na hata yale anayopitia. Yeyote anayetoa Bwana asipungukiwe, bali akazidishiwe. Moyo wake hana Mungu mwingine ila ni wewe, hana kimbilio lingine ila ni wewe. Na ndio maana Baba anakukimbilia sasa kwa kukutolea, ili ukaibariki maisha yake, kazi ya mikono yake, watoto wake, na ujana wake, uzee wake na umama wake, na chochote anachokiombea Bwana kikawe cha baraka, na maombi yake yakajibiwe, na kila tamanio la moyo wake akalione. Bwana, aipokee dhabihu hii na ikawe manukato mbele zako, kuitamukia maneno ya baraka. Baba, ukaipokee pia sadaka hii, maana ulikuwa umepanga kuangamiza dunia. Kuna watu walikuwa wamepangiwa kuangamiza Baba, vitu vyako kuisha, lakini Bwana tunakwenda kukutolea sasa, watu wakatamke baraka na vile vilivyopangwa kuangamia Baba vikainuke mpaka watu wengine wakashangae. Asante Mungu, Bwana umesikia ombi hili na kwa neema yako naenda kujibu. Tunapofika madhabahuni na kunyosha mkono kwa kile ambacho tunaenda kukutoa Baba, tuwe tunachukua miujiza yetu na baraka zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sisi sote tumeomba na kuamini. Nadhani anaenda kumtolea Mungu, tolea Mungu wako. Yes. Kama mimi huwa nainuka tu naenda kumtolea Mungu wangu. Kama wakina Ibrahimu walivyoinuka wakaenda madhabahuni wakatoa zaka zao pamoja na fungu lao la kumi. Baba, ipokee Yesu wangu. Baba, natoa moyo wangu iwe dhabihu iliyo hai, toa moyo wangu iwe dhabihu iliyo hai, natoa, natoa iwe dhabihu, natoa, natoa Baba yangu, natoa mbele zako, natoa mbele zako Baba yangu, Baba, natoa moyo wangu dhabihu iliyo hai, natoa moyo wangu Ya sadaka hii ya huyu kijana, pokea sadaka hii ya huyu mzee. Baba, unajua moyo wake, unajua mahitaji yake. Ametoa Mungu, kila anayetoa atabarikiwa. Basi ukamubariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana kwa kuipokea sadaka yetu. Tuna imani Bwana unaenda kunena nasi, tutaitwa wabarikiwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.